الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نأخذ ما يسمى نموذج من ترجمة بعض الأنبياء. Tunachukua namudhaj au tarehe kwa ufupi ya baadhi ya manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusoma katika kipindi kilichopita, sawa, idadi ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tunachukua namudhaj ya historia ya baadhi ya mitume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo alivyoandika Dr. Professor Sheikh Al-Azhari As-Sabiq As-Sayyid At-Tantawi fi kitabihi ilmu fi kitabihi Al-Aqidatu Al-Islamiyya. Nabda an Abul Anbiya, Abu al-Anbiya wa huwa min Sayyiduna Ibrahim au Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Fanabiyullah Ibrahim takarara ismuhu fil Qur'an al-Karim fima yaqrubu min 70. Neno Ibrahim au Nabiyullah Ibrahim ametajwa katika Qur'ani au limerejea jina lake katika Qur'ani katika sehemu takriban ngapi? 70. Tumefahamiana? Wayanha nasabuhu ila Nuha alayhi salatu wassalam. Nasabu ya Nabiyullah Ibrahim inaishia kwa nani? Kwa Nabiyullah Nuhu alayhi salatu wassalam. Na yeye jina lake halisi anaitwa nani? Anaitwa huwa Ibrahim ibn Adhar. Anaitwa Ibrahim ibn Men ibn Azar ibn Men ibn Nahun ibn Men ibn Saroa ibn Men ibn Rau ibn Fali' ibn Men ibn Abir ibn Sami ibn Nuh ibn Sami ibn Men ibn Nuh, kwamba anatokana na Sami mtoto wa nani? Mtoto wa Nuh. Wakanat almuddatu baina Ibrahima wa baina Nuh, muda waliopishana kati ya Sayyiduna Ibrahima na Sayyiduna Nuh, sawa, ni muda gani? Ni muda gani? Hawali 3000 sana, ni inakadiriwa kuwa ni miaka 3000 kati ya Nabiyullah Ibrahima na Nabiyullah Men, Nabiyullah Ibrahim, Nabiyullah Nuh na Nabiyullah Men Ibrahim, sawa. Wakanat wiladatuhu, alizaliwa wapi Sayyiduna Ibrahim? Wakanat wiladatuhu bi ardhi Babil bil Iraqi. Sayyiduna Ibrahim alizaliwa katika mji wa Babil huko katika nchi ya wapi? Ya Iraqi. Thumma hajara maa abihi ila biladi Sham, kisha akahama pamoja na baba yake kwenda katika mji wa wapi? Kwenda katika mji wa Sham. Tumefahamiana vizuri. Thumma aada ila ardhi Babil, kisha akarejea katika ardhi ya Babil nchini Iraqi, sawa. Kisha thumma rajaa ila biladi Sham, kisha akaenda katika nchi ya wapi? Ya Sham. Thumma dhahaba ila Misra, kisha akaenda katika nchi ya wapi? Ya Misra. Watufia bi Palestine, na alifia katika ardhi ya wapi? Ya Palestine. Tumefahamiana vizuri. Wa baadaye Ishaq alayhi salam, Ishaq alayhi salam, wa qad takarrara ismuhu fil Qur'an al-Karim, kwamba Nabiyullah Ishaq jina lake limerejewa katika Qur'ani tukufu 17 mara, 17 mara, mara 10 na ngapi? Wa kana alhadithu anhu, sawa, murtabitan fil a'am al-aghlab, na kila ambavyo ilivyokuwa inazungumziwa kisa kinachomhusu Sayyiduna au Nabiyullahi Ishaqa, sawa, basi hadithi yake au historia yake au maelezo yake yaliambatanishwa pamoja na maelezo ya nani? Ya baba yake Ibrahim. Tumefahamiana vizuri. Watufia aidan bi Palestine, na yeye alifariki, alifia katika mji wa wapi? Katika nchi ya Palestine, katika ardhi ya Palestine. Tumefahamiana vizuri. Wadufina bijiwari ila jiwari abihi Ibrahima alayhi salam, na alizikwa pembeni au sio, au jirani ya kaburi la baba yake nani? La baba yake Ibrahim. Wote katika ardhi ya nini? Katika ardhi ya Palestine. Tarehe inazungumza kwamba Sayyiduna Ibrahim alipofika katika mji wa Palestine, katika ardhi ya Palestine, alinunua kipande cha ardhi kwa niaba ya kufanyaje? Ya kuzikwa kila atakayetokana na nini? Na ukoo wake. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wadufina fi Palestine. Wa baadaye Yaquba alayhi salatu wassalam.
Sawa eh? Yaqub alayhi salatu wasalam, ambaye Ishaqa huyu Ibrahim ni mtoto, Ibrahim ni baba yake na nani?
Ishaq.
Na Ishaqa. Ishaqa ni baba yake nani? Yaqub. Tumefahamiana vizuri. Am kuntum shuhadaan idh hadara Yaqub al-maut. Am kuntum shuhadaan idh hadara Yaqub al-maut qala li bani, ndivyo? Madha ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa wa min wa Yaqub. Tunaelewana vizuri? Am kuntum shuhadaan idh hadara Yaqub al-maut, hivi ninyi mlikuwa ni mashahidi wakati Sayyiduna Yaqubu anadhihirikiwa na zile alama zinazoonyesha kwamba anakwenda kumaliza mfumo wake wa maisha duniani. Madha qala libani, alisemaje kuwaambia watoto wake? Qalu madha ta'buduna min ba'di, qala madha ta'buduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu? Qalu na'budu ilahaka, walisema kwamba tutamwabudu nani? Mola wako. Ilahaka ilaha abaika Ibrahima wa ilaha Ibrahima, si ndivyo? Na Mola wa nani? Wa Yaqub. Tumefahamiana? Ibrahima wa Yaquba wa Ishaqa wa Yaquba. Tumefahamiana vizuri? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa wa min, bimaana Ibrahima ni baba yake nani?
Wa Yaqub. Ishaq.
Ishaqa ni baba yake na nani?
Na Yaqub.
Na Yaqubu. Tumefahamiana vizuri? Qad takarrara bihadha al-ismi fi al-Qur'an al-Karim 16 marra. Jina Yaqub, sawa, limerejewa katika Qur'ani katika sehemu ngapi?
16.
Sehemu 16. Tumefahamiana vizuri? Wa yutlaqu alayhi salamu aidan ismu Israil, kwamba Yaqub kwa jina lingine anaitwa nani? Israil.
Israil.
Maana yake nini unaposema Israil? Maana yake safwatullahi, ni mtu aliyechaguliwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Safwatullahi au Abdullahi, au ni mja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Wa huwa ibnu Ishaqa, naye ni mtoto wa nani? Wa Ishaqa alayhi assalam. Tumefahamiana vizuri? Wa baadaye Nuhu alayhi salam, Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam, qad takarrara ismuhu fil Qur'an al-Karim, limerejewa jina lake katika nini? Katika Qur'ani tukufu. Tumefahamiana? Au limetajwa jina lake katika Qur'ani tukufu fi 43 mawdhi'a, katika maeneo mangapi? 40 na ngapi? 43. Tumefahamiana vizuri? Katika haya maeneo 43 ambayo ametajwa Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam, kuna historia ndefu ndani ya Qur'ani. Tumefahamiana vizuri? Wayanha nasabuhu ila Adam alayhi salatu wassalam. Nasabu ya Sayyidina Nuh wa Nabiyullah Nuh inaishia kwa nani? Kwa Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam. Waqad dhakaru anna almuddata bainahuma, na hakika wametaja kwamba muda ambao uliokuwepo kati ya Sayyidina Adam na nani? Na Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam, tuqaribu alfa am, unakadiriwa kuwa ni miaka mingapi? Miaka 2000. Tumefahamiana vizuri? Wakana qaumahu yaabuduna al-asnam, watu wa Sayyidina Nuhu walikuwa wakiabudu nini?
Sana.
Wakiabudu masanamu. Tumefahamiana vizuri? Famakatha fihim alfa sanatan illa 50 ama. Sayyidina Nuhu alayhi salatu wasalam aliishi kwa watu hawa, aliishi katika jamii hii akiwalingania kuacha ibada ya masanamu miaka mingapi? Miaka 950. Sawa, alfun illa 50 ama, miaka 950, miaka 1000 isipokuwa miaka mingapi? 50. Bimaana aliishi nao akiwalingania kuacha nini? Ibada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ya kuabudu masanamu miaka mingapi?
95.
Miaka 900 na ngapi? Na 50. Tumefahamiana vizuri? Wayaduuhum ila ibadati llah, ndani ya miaka hiyo anawalingania kuja kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu mmoja. Tumefahamiana, wahda peke yake. Wayatruku watarki ibadata al-asnam, na kuacha ibada ya nini? Ya masanamu. Waqad ahlakahumullahu ta'ala bitufan, baada ya kuwa wamepinga Sayyidina Nuh akawaombea, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanyaje? Awaangamize. Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Akasemaje katika Qur'ani? Rabbi la tadhar 'ala al-kafirina dayyara. E Mwenyezi Mungu, la tadhar 'ala al-kafirina dayyara, usiache nyumba yoyote ya kafiri katika mgongo wa ardhi hii.
Fa innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidun illa fajiran kafara. Tumefahamiana vizuri? Fa innaka, hakika wewe Mola wetu, intadharhum, kama utawaacha waendelee kuishi, fa innaka intadharhum yudhillu ibadaka, wataendelea kuwapotosha nani?
Yudhillu ibada
Waja wako. Tumefahamiana? Wala yalidu illa, hawatozaa isipokuwa manani?
fajiran kaffara.
Makafiri wenzao, maana yetu waovu. Tumefahamiana vizuri? Fa innaka intadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Hii ilikuwa ni dua ya nani? Ya Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wasalam kwa Mwenyezi Mungu kumuomba awahilikishe baada ya kuwa amewalingania kwa muda wa miaka 900 na ngapi? 950. Sasa wewe unamuomba Mwenyezi Mungu awahilikishe watu kwa kuacha tu yale matakwa yako, kwa kuacha kutekeleza mtazamo wako. Kwa muda wa miaka mingapi umewalingania? Tumefahamiana vizuri? Kuna jambo kubwa sana ambalo sisi Waislamu tunakosea, hasa kuwakufurisha watu na kutumia lugha za matusi, kebehi, si ndivyo? Lugha na maneno ya kashfa wakati tunawalingania watu, lakini hata kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awahilikishe, ilhali muda tuliotumia kuwalingania na kuwafundisha haukidhi mahitaji. Tumeelewana vizuri? Haukidhi nini? Haukidhi mahitaji. Fanabiyullahi Daud alayhi salatu wasalam, wa huwa ibnu Yasa ibnu Sabti ibnu Men Yahufani ibnu min bani Israila, min bani Israila. Tumefahamiana vizuri? Wakanat wiladatuhu fi baiti lahmi, alizaliwa katika nyumba inayoitwa nini? Mwaka wa ngapi? Mwaka 1080 na ngapi? 85 kabla almiladi, kabla ya kuzaliwa nani? Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam takriban. Wa huwa alladhi qatala Jalut, wa huwa alladhi qatala Jalut, alimuua nani?
Jalut.
Kama jaa fi alquran alkarim, wa qatala Dauda Jaluta wa ataahu Allahu almulk wal hikma. Mwenyezi Mungu akampa nini? Ufalme na akampa nini? Wa allamahu mimma yasha, na akamfundisha anayofanyaje, anayoyataka. Tumefahamiana vizuri? Maana yake ni nini? Maana yake hili somo linatufundisha umuhimu wa tarehe au umuhimu wa itikadi yetu ya Kiislamu, nani ambao waliobebeshwa hii itikadi na kutuletea. Tumefahamiana vizuri? Historia zao zikoje? Maisha yao yalikuwaje? Jitihada gani walizozitumia kuhakikisha kwamba wanafikisha itikadi iliyokuwa salama kwa nani? Kwa waaminio, bila ya kupunguza au kuleta mambo yao kinyume na yale walioamrishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mitihani gani ambayo walioipata? Ni uvumilivu wa namna gani na subira ya namna gani walioifanya? Tumefahamiana vizuri? Jambo ambalo leo wanazuoni wengi wamekuwa hawana subira. Hawana subira. Hata inafikia mahala wanagombana wao wao kwa wao. Lakini kubwa zaidi pia, kulingana na wakati tulionao, tunajifunza namna gani historia ya ardhi ya Palestina. Tumefahamiana vizuri? Ardhi ya Palestina, nchi ya Palestina, huwa milkun limen, milkun limen. Tumefahamiana vizuri? Ni milki ya nani? Idha kana Ibrahima alayhi salatu wasalam huwa alladhi ishtara hadha al-ard wa dufina fiha wa ibnuhu Ishaqa dufina bijiwari abihi. Tumefahamiana vizuri? Bijiwari abihi. Fakaifa Yaqub alayhi salatu wasalam huwa ibnu men? Huwa ibnu Ishaqa. Tamam keda? Fa far'u min sayyida, fa far'u min sayyidina Yaqub. Ili nini? Tawi, sehemu ya tawi la Sayyidina.